Kwa Yesu? Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Ninajua leo ni siku njema sana. Leo ni siku njema, ni siku ambayo lazima tumuone Bwana katikati yetu. Ninajua ya kwamba Mungu wetu hazoeleki. Ninajua ya kwamba Mungu wetu kila siku ni mpya, na ndiyo maana Biblia imeandikwa zaidi ya miaka 1500, lakini neno la Mungu kila siku ni jipya. Yale yale maandiko ambayo tumeyahubiri zaidi ya miaka 25, ambayo yamehubiriwa zaidi ya karne na karne, bado yana nguvu. Sema amen. Haleluya! Bado haya maandiko yana nguvu. Kila siku neno la Mungu linakuwa jipya, na kila siku unapokuja mbele za Bwana lazima ufungue moyo wako ili ukutane naye. Mimi sikubali ibada ambazo zimekauka. Mimi sikubali ibada ambazo Bwana hatembei. Lazima mahali hapa Bwana atutembelee. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa nikisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nikaziona zile nyakati wakati Paulo akiwa anafundisha. Biblia inasema alikuwepo kijana mmoja anaitwa Tikiko, alikuwa ameketi katika dirisha, maana yake juu ya ghorofa. Biblia haisemi ya kwamba ilikuwa ni ghorofa ya ngapi, lakini Biblia inasema Paulo alikuwa akifundisha, Paulo alikuwa akihubiri kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka usiku wa manane. Tikiko akakamatwa na usingizi. Biblia inasema ya kwamba Tikiko alianguka akafa, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokuwa katika ile ibada, Paulo akaenda kumwamsha yule Tikiko kwa jina la Yesu ili arudi tena kwenye mafundisho. Sema amen. Haleluya. Hizo nyakati tunazihitaji mahali hapa. Wakati Bwana akianza kuzungumza, Bwana akianza kutembea katikati yetu, wala hatutajua ya kwamba sasa hivi ni saa ngapi, wala hatutajua. Wengine wataenda nyumbani, wengine watabaki hekaluni. Kwa nini? Kwa sababu Roho Bwana amekamata nafasi. Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho, na wewe unayeandika, kichwa cha somo kinasema macho ya kiroho kutiwa nuru. Macho ya kiroho kutiwa nuru. Hicho ndicho kichwa cha habari. Kwa maana nyingine, katika utangulizi, mtu yeyote ambaye macho yake ya rohoni yamefunikwa kwa giza, huyu mtu anaonekana ni kipofu mbele za Mungu, na kwa yeye binafsi anakuwa na hatari kubwa, kwa sababu atatumbukia kwenye shimo. Nini ambacho kinasababisha kutumbukia kwenye shimo? Ni kwa sababu ya mtu kukosa macho ya roho. Katika utangulizi, macho ya rohoni ni nini? Lazima tuelewe ya kwamba watu wengi tuna experience ya macho haya ya damu na nyama, lakini watu wengi hawana experience au uzoefu wa kuyajua macho ya roho. Kanisa ambalo halina macho ya kiroho au Kanisa ambalo lina macho ya kiroho lakini hayajatiwa nuru ni kanisa ambalo ni kipofu, maana yake ni kanisa lisiloona. Katika utangulizi, macho ya rohoni ni uwezo wako wa ndani unaokusaidia kuona sawasawa kama Mungu aonavyo. Tunaposema macho ya rohoni kutiwa nuru, katika utangulizi, macho ya rohoni ni uwezo wako wa ndani unaokusaidia kuona sawasawa na Mungu anavyoona. Kwa hiyo uwezo huo unakusaidia kuwa na mtazamo chanya na kufanya maamuzi sahihi. Na neno letu la msingi ni katika Waefeso sura ya kwanza. Naomba msomaji unisomee Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Wameenda likizo leo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema namna hii: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unaona kwa mbele kuna kituo kikubwa ya kwamba kumbe kuna macho ya kimwili, lakini pia kuna macho ya rohoni. Kwa nini Biblia iseme macho ya rohoni? Kwa wewe ambaye ni msomaji mzuri wa Biblia, tunajua ya kwamba mwili wa mwanadamu una njia tano za fahamu. Mwili wa mwanadamu una njia tano za fahamu. Tunasema njia ya kwanza ni macho haya ya damu na nyama. Haya macho ya damu na nyama yana mipaka ya kuona. Kwa maana nyingine, ukiwa unatumia macho ya damu na nyama, uelewe ya kwamba una mipaka katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu macho ya damu na nyama yenyewe hayawezi kuona mambo ya rohoni, ndio maana adui anaweza kulipiga kanisa au kuipiga familia, kwa sababu hauoni kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Lakini tunapokuwa na macho ya rohoni, ina maana ya kwamba mtu ambaye anaona rohoni, huyo sio mtu wa kawaida. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho ya rohoni yanaona katika ulimwengu wa roho, lakini pia yanaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Kama nilivyosema ya kwamba mwili wa mwanadamu una njia tano za fahamu. Njia ya kwanza nimekuambia ni macho, njia ya pili kuna masikio, njia ya tatu kuna kunusa, na njia ya nne kuna mwili au ngozi, kugusa, sawa. Na njia ya tano ni ile kuonja, maana yake unapoonja kitu. Sasa kwa sababu hii ni njia ambayo ina mipaka kama nilivyosema ya kwamba ya kwanza kutumia macho ya damu na nyama. Nisomee katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Msomaji, mpe mic.
Yes. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Yes.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Sikiliza, hapa kuna communication, kuna mawasiliano, kuna mazungumzo. Kama nilivyosema ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna njia tano za fahamu. Ile kuzungumza ina maana wanawasiliana. Inasemaje?
Tutaendelea mstari wa pili.
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo,
Sikiliza, kwa wanandoa mlioko mahali hapa, unaambiwa kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho ni hatari sana na ni kizuri sana. Kuna mazungumzo mengine ambayo nyoka alizungumza na Hawa hayajaandikwa katika Biblia. Utaona yamechukuliwa mambo baadhi machache ambayo ndio Biblia inasema, lakini ule wakati ambapo nyoka ameanza mazungumzo kwa muda mrefu kwa Hawa hatujui mpaka leo, ni siri ya mwanamke. Kile ambacho walizungumza na nyoka yote hayakuandikwa. Biblia inasemaje?
Biblia inasema,
Ndio.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Sikiliza, kwa maana Mungu anajua siku mtakapokula hayo matunda, maana yake mtafunguliwa macho. Kwa maana nyingine, shetani alijua ya kwamba hawa jamaa Mungu amewaumba kwa ukamilifu, na kwa maana nyingine wana macho ya kuona, lakini ili wawe vipofu, anamwambia siku mtakapokula macho yenu yatafunguliwa. Isikilize, usipokuwa na macho ya roho, kuna wakati mwingine unaweza ukawa unazungumza na shetani wewe bila kujua. Kwa sababu gani? Siku moja Yesu akiwa na Petro, Yesu anasema nikielekea Yerusalemu wataenda kuniua. Baadaye Petro anamwambia Yesu, usiende, kwa sababu Yesu alikuwa na macho ya rohoni. Mwambie mwenzako macho ya rohoni. Mwambie jirani yako macho ya rohoni. Anakuja mtu anakuambia umepanga sijui safari ya kwenda sijui Marekani, ya kwenda sijui South Africa, ya kwenda sijui Mwanza. Anakuja mtu anakuambia usiende. Unaanza nisiende, sijui. Kumbe kwa sababu huyu mtu katika ulimwengu wa roho anaona kwenye hiyo safari maana yake hakuna mafanikio. Na watu wengi leo wamejikuta wamepata ajali, wengine wameibiwa, wengine wamepata hasara kwa sababu hawaoni katika ulimwengu wa roho. Siku moja nikiwa kanisani, tumemaliza ibada, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikamkuta kijana mmoja anapendwa sana ndani ya kanisa, pamoja na sisi watumishi tulikuwa tunampenda.
ameketi nje. Nikamfuata pale, nikamwambia naomba hii wiki uwepo kanisani. Yule kijana akaanza kunipa sababu kama ambavyo naona sababu, kwa sababu ya kutokuwa na macho ya rohoni. Watu wengi wanapoteza ndoa, wengine biashara zinaharibika, wengine maisha yao yanaharibiwa kwa sababu ya kukosa macho ya rohoni. Leo macho yako yanatiwa nuru kwa jina la Yesu. Leo macho yako yanatiwa nuru katika jina la Yesu. Yule kijana akanipa sababu. Hiyo hiyo siku ya Jumatatu alikuwa akienda mahala akapata ajali mbaya. Ile ajali ilimrusha, akaenda akapiga hichi kichwa kikawa kimepasuka, akawa amefariki. Mimi nililia kwa sababu nilisikia ndani yangu kumwambia huyu mtu ya kwamba unapotumia macho ya damu na nyama utadumbukia kwenye shimo. Ukiwa na macho ya damu na nyama, anakuja kijana, hawa anakuja binti. Baba yangu alikuwa anatoa ushuhuda wakati amekuja Dar es Salaam akiwa anahubiri. Ukiingia kwenye YouTube utayapata hayo mahubiri. Akatoa ushuhuda wa yule binti ambaye alikuwa na asili ya kijini hapa hapa Kakora, ambaye alikuwa anajigeuza, anajibadilisha. Ukimwangalia unasema binti mrembo, huyu ni mwanadamu, kumbe ni jini. Leo kuna watu hapa wanatembea na majini kimahusiano. Anakuja kijana kwa sababu ya kutumia macho ya damu na nyama. Wewe unaangalia tu vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Anainuka mtumishi wa Bwana au anainuka mtu yoyote, anakuambia ndugu yangu, huko unakoelekewa sio sawa, lakini upo unang'ang'ana, unasema hapa hakuna mtu wa kunibadilisha. Kwa jina la Yesu, macho yako lazima yafunguliwe. Watu wengi wamepigwa kiroho kwa sababu tunatumia macho ya damu na nyama kutafsiri mambo ya kiroho. Siku moja nimeondoka kwenda kuhubiri kisiwa kimoja kinaitwa Kibuyu. Nilipofika kwenye kile kisiwa nikamkuta mwenyeji wangu hayupo, alikuwa ameenda kisiwa kingine. Nikapokelewa na mama mmoja na kijana mmoja, akaniambia yule mchungaji ni mchungaji wangu. Wakanipokea vizuri, wakanipeleka kwenye kigesi, wakanilipia. Walinitengenezea bonge la sato. Unamwelewa sato? Lile linaitwa bungus, baba yetu anayaita hivi, ina kichwa chekundu, mabungurusi yale. Likatengenezwa hilo libungurusi, wakatengeneza na ndizi. Nikasema hii ndio neema ya kumtumikia Bwana. Mwambie mwenzako vingine haviruki. Mwambie mwenzako vingine haviruki. Vinaliwa na watu wenye macho ya rohoni. Sema amen. Vinaliwa na watu wenye macho ya rohoni. Nikampiga yule sato chapa vizuri kabisa, liko hivi, nikalitandika, nikapiga na ndizi. Nilipomaliza nikashangaa hali ya hewa inabadilika, mara naanza kuona maruweruwe, Mara naanza kuona giza, alafu wale ndugu wakawa wamenikazia macho. Yule kaka yuko hapa na yule mama yuko hapa, wakanikazia macho hivi. Nikasikia rohoni mwangu kasauti kananiambia hivi, usiwaonyeshe kama umepigika. Mwambie jirani yako, hata kama umepigika usiwaonyeshe hao maadui. Kuna mtu mwingine anakuumiza kabisa, anajua amekuumiza, na wewe unaanza anasema sasa nakaza zaidi. Ukiona mambo yameharibika, jipe moyo mkuu. Ukisimama nasikia jamani, hapa kwenye mbavu, mbavu inaenda kukakusirie. Wewe unajua mbavu, sema kwa jina la Yesu, ewe mbavu, lazima urudi kwenye hali ya kawaida. Nisikilize, hata mapafu na figo vinaweza vikachezewa na adui. Baba yangu ameenda hospitalini, amepimwa, wakasema ana kansa ya damu. Na mimi nikarudi rohoni, nikasema hii ni kansa ya kawaida au kansa ya kutengeneza? Nikaisukuma kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda pale hospitali, nimeenda Seketule, madaktari wananiangalia, wananiuliza maswali, huyu ni baba yako au ni nani yako? Nikawaambia ni baba yangu, wakacheka. Unajua ile kucheka, unajua huu ujinga hii, yaani linaleta mtu wa hivi. Nikawaambia kumbe hawajui wako na mtu gani mahali hapo. Haleluya! Nikaamini katika Bwana, nikatazama katika ulimwengu wa roho, nikaiona damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Yesu tumekuwa wazima. Nikasimama kwa imani, hata kama babangu ana imani, ila imani yangu na imani ya Yesu na imani ya neno la Mungu ikamuinua mzee. Ana kansa. Bwana Yesu asifiwe. Ana kansa, lakini ikishaanza na wewe sasa ulivyo wa ajabu, unaenda kumsikiliza shetani kama Hawa, atumii macho ya rohoni, unaenda kumsikiliza, ndio unaenda sasa, unaenda kufungulia, unaenda kuandika kwenye Google, hivi ukiwa na ugonjwa wa HIV dalili ni zipi? Alafu unaenda kwenye television siku sawa wanatangaza wagonjwa wa aina hii, na wewe umekaa, hawa wagonjwa hawana siku za kuishi, hawa wagonjwa wanasubiria kufa. Kwa jina la Yesu leo, sema leo tunabadilisha kwenye ulimwengu wa roho kila taarifa ulizozisikia, ulizopewa, ziwe za kweli, ziwe za uongo, kwa jina la Yesu unapona, unapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Wala usikae kumsikiliza shetani. Anakuhubiri, anakuambia umefikia mwisho. Mwambie kwa jina la Yesu, wewe hauniwezi, hauniwezi. Haleluya. Wakati mwingine shetani anakukumbusha dhambi ulizozifanya juzi, ulizozifanya mwaka jana, na wewe mkumbushe shetani, mwambie kuna jehanamu ya moto inakusubiria wewe. Nikiwa pale, huyu kakaa hapa na huyu hapa, wananitolea macho namna hiyo, nikajisikia vibaya ndugu zangu, nikaanza kusikia nataka kuanguka, nataka kuanguka, lakini kasauti kadogo, mwambie mwenzako kasauti kadogo kalikuwa kameshaona kwenye ulimwengu wa roho, kakaniambia usionyeshe.
Na wewe nakuambia leo, usionyeshe udhaifu wako, usionyeshe umepigwa, usionyeshe ya kwamba umeshindwa. Ndio maana Daudi anasema, usifurahi juu yangu, ewe adui yangu, niangukapo nitainuka tena.
Ni kweli jamani, wananitolea macho hivi. Mimi niliposikia, unajua ukishapigika jicho linalegea na mdomo unalegea, unakuwa kama vile unataka kusema
Mlenda, macho yakaanza kulegea kama usingizi mzito,
na mimi nikalitoa hivyo. Mwambie mwenzako,
toa jicho hilo kwa jina la Yesu, kwa sababu shetani anaanza kukulegeza nje. Ukishalegea, adui akiona anasema yes, ngoja niongeze msumari mwingine. Wewe nakuambia leo, mwambie mwenzako leo, mwambie mwenzako sasa,
tunabadilisha katika ulimwengu wa roho,
tunabadilisha katika ulimwengu wa roho, tunabadilisha katika ulimwengu wa roho, tunabadilisha katika ulimwengu wa roho.
Nikalikomaza lile jicho namna hiyo, ila niko huru. Aya, wakasema sasa tunaondoka. Sasa eti jamani, unamwachaje mgeni eti anatoka hivi afu ananiangalia hivi? Na mimi nikawa natoa tabasamu la Wafilipi, lakini ndani nimepigika.
Nikatoka.
Nilivyotoka tunafika katikati, ile nyumba ilikuwa imezungushiwa ukuta, ni gesti kubwa, kwa kulikuwa na sehemu ya baraza. Wakati natoka namna hii, walipofika mlangoni hawakwenda direct,
wakasubiri tena kuniangalia.
Sasa ndo naona usingizi unakuja kunipitia, nije kueleka. Waliponiangalia mara ya mwisho hivi, na mimi nikawavalia, nimepigika, niko vibaya vibaya. Wakorofi nafikiri wananielewa, wale wakorofi ambao mmepigana pigana ngumi, ukitandikwa hivi vidole, akikuwahi kukuchapa hivi vidole, huwa hata ngumi haukunji, yaani unafanya tu kama hivi hamna nguvu. Sasa nilikuwa nimepigika,
nilivyoona wameishiria,
ndugu zangu, nilikula mweleka, nilikula mweleka na huu urefu mpaka chini.
Mwambie mwenzako macho ya rohoni, mwambie mwenzako macho ya rohoni, mwambie mwenzako macho ya rohoni. Utakapokuwa na macho ya rohoni, hata mfu tutamwambia kwa jina la Yesu, hii sauti ya Bwana, inuka, na atainuka. Kuna magonjwa yamepandikizwa na adui.
Nikapigwa ndugu zangu, nikaingia kwenye usingizi mzito ambao siujui. Kumbe wakati huo mke wangu alikuwa kwenye ibada ya Ijumaa.
Mwambie mwenzako ibada ya Ijumaa.
Kuna wakati Roho wa Mungu anayaamsha macho yako, anakuambia achana na season, ingia kwenye maombi. Mimi nitaachaje hii season niingie kwenye maombi? Unasikia msukumo, leo hakuna kula, ulivyo mroho sasa. Yaani unasema basi kwa imani tu Bwana utanibeba. Sikiliza, shetani sio shemeji yako.
Shetani sio shemeji ya kwamba ninajua tu Bwana atanipigania. Bwana anapigana na wanaopigana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe mke wangu akawa naomba. Mwambie mwenzako, maombi yangu ndio yamekuvusha wewe. Mwambie jirani yako, maombi yangu ndio yamekuvusha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ulikuwa umechoka, ila maombi ya mume wako, maombi ya mke wako ndiyo yanayokuinua. Usijione mpole. Kuna mtu amekaa mbele za Bwana akamwambia no, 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 sikubali.
Akawa ananena kwa lugha, nikasikia kaufahamu kama kasindano. Ninakupa kitu ambacho siwezi kukisimulia mpaka na wewe ukipitie.
Nikasikia kwa mbali kaufahamu kanakuja. Ndugu zangu, ukiwa na nguvu omba, kama hautaomba tena sema amen. Kuna wakati unakuja hata kusema kwa jina la Yesu hauwezi. Ndugu zangu, wakati kaufahamu kamekuja, mdomo hauwezi kutamka kwa jina la Yesu. Natamani niseme kwa jina la Yesu, amna. Natamani ninyanyuke kama mwanaume mwenye nguvu, amna. Nimetepeta. Ashukuriwe Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anatusaidia, ambaye anatupigania, ambaye yuko upande wetu. Nini kilichotokea? Kumbe mke wangu alikuwa ananena kwa lugha. Ndio maana ukisikia kunena kwa lugha, kuna wakati mwingine mtu anakuja kukukata. Wewe uwe na hekima. Ukiona kwenye ibada umezama zaidi, na sio mbele za watu, lazima mambo mengine yaendelee. Tafuta chobis. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wakata umeme, wale wa kiroho. Unashangaa umezama hivi, rika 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 rika, anakuja anakuwekea mkono. Mshindwe mimi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu kumbe alikuwa ananena kwa lugha. Wakati ananena kwa lugha, wale waliokuwepo wanasikia, anasema Lazaro, anasema Lazaro, anasema Lazaro, anasema Lazaro. Kumbe yale maombi yakaanza kunitia nguvu. Ndio maana nayaheshimu maombi, ninayapenda maombi, ninajua yana matokeo, ninajua maombi yanabadilisha mauti. Oh, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yaliniinua. Sikuinuka hivi tu, nilisikia kama mtu aliyeelewa. Nikashika ukuta, nikaanza kujiburusa namna hii kama mlevi, nimeshika ukuta. Nikaingia ndani ya kile chumba. Nilipofika kwenye kile kitanda, nikapiga magoti. Nilipopiga magoti, Roho wa Mungu akanifanyia operation. Nikaanza kutapika, nikatapika, tapika, tapika. Baada ya kutapika nikapata nguvu. Haleluya! Sasa nisikilize, baada ya kupata nguvu, dakika zetu zimeshaisha. Naomba usimame, simama kwa miguu yako. Wenzangu, unatakiwa uimbe nusu saa, muda wako umekula, lakini bado unataka ung'ang'ane hadi umalize. Mimi sikuiki, mimi naenda na wangu. Ukipiga muda, mimi natumia 5. Lazima tujue kutumia muda. Bwana Yesu asifiwe. Umechelewa kuabudisha, imba wimbo mmoja, itisha sadaka, muda wa mwingine utokee. Lakini tuking'ang'ana, na mimi hapa ning'ang'ane na watu wa saa moja, nina hekima. Sema amen. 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 Nataka nikae na wewe uweponi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Yesu. Ninampenda Yesu. Ninamkubali Yesu hata nipitie wapi. Huyo Yesu siwezi kumwacha hata siku moja.
Hivi mnajifunza? Mfanyakazi wa sanaa sawa.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tulia hapo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sisikii watu wakisema. Sisikii watu wakisema. Jemedari Yesu amesimama mahali hapa. Jemedari Yesu amesimama hapa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Macho yangu ya rohoni kwa jina la Yesu, kila ukungu kwenye macho ya rohoni funguka, niachie,
jina la Yesu, kila upofu, kila upofu, upofu wa kiroho ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho yangu ya rohoni yafunguke kuanzia sasa. Macho funguka, yafungue, yafungue, yafungue. Fungua, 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 fungua macho. Nataka watu waombe wote, mpaka mafundi mitambo, omba kwa jina la Yesu, macho yafunguke. Sema macho yafunguke, sema macho yafunguke, macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Hata wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, omba kwa jina la Yesu. Ungana nasi, pambana, pambana, pambana. Macho, macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yatiwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Hapa hakuna atakayezembea, hapa hakuna atakayeacha ibada, hapa hakuna atakayeacha kuja mkesha, hapa hakuna atakayepoa. Huu ni moto wa kutuvusha, huu ni moto tutakwenda nao. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kuna wakati ameleta malaika, umeshindwa kuwahudumia, umewafukuza, kumbe umemfukuza Bwana. Mwambie Bwana akupe macho ya rohoni, macho ya kuona. Bwana alikwambia toa hizo fedha, mpe mtumishi, toa hizo fedha, leta madhabahuni, kwa sababu hauna macho ya kuona, unaona hasara, unaona njaa. Mwambie Bwana ayafungue macho, mwambie Bwana ayafungue macho, akupe kuona sawa sawa, akupe kuona sawa sawa kama yeye anavyoona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote watakaojigeuza kuwa kama malaika wa nuru, utawaona, utawatoa, utawabomoa, utawapiga. Orabasaka, oriabasaka, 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 oriabasaka. Rakasaka. Yuko dada mmoja alikuwa South Africa, wakamletea zawadi, wakampa mafriji, wakampa maredio, wakampa simu. Kumbe walikuwa wamefanya madawa yao. Yule dada walikamata nafsi yake, yule dada walikamata nafsi yake. Wakati namwombea, yale mashetani yakasema amechukua vitu vyetu, amechukua thamani zetu. Nikayaapia, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Haijalishi alichukua, alikuwa ajui, amekombolewa kwa damu ya Yesu. Hata wewe ambao umeshikwa kwa sababu ya kutoona, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Watu wamepigwa. Ulikuwa mwombaji, leo hauombi. Ulikuwa unafunga, leo haufungi. Ulikuwa mtoaji mzuri, leo unang'ang'ana na 1000 na shilingi 500. Macho yamefungwa kwa jina la Yesu. Macho yafunguke. Ramamasakata yandarabasakata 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 yakarabasakata yandarabasakata. Magonjwa mengine sio magonjwa ya ugonjwa, ila ni shetani, ila ni shetani amekupa ugonjwa ili akupige, amekupa maumivu ili akupige, amekupa maumivu ili apige uchumi wako. Kwa jina la Yesu, leo macho yanafunguliwa, leo macho yanafunguliwa. Ulikuwa hauna kiburi kwa sababu hauna macho ya rohoni, una kiburi lakini unajihesabia haki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho. Rapapapasakata yandarabakatakasaka Kuna wakati Bwana anasema na wewe, ingia katika maombi yako. Unataka maombi ya kampani, unataka maombi ya urafiki. Katika safari ya kwenda mbinguni, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Lazima ujiangalie. Wakati mwingine unasikia, njoo kwenye maombi asubuhi, njoo kwenye maombi mchana, njoo kwenye maombi usiku. Hilo unaona ni kawaida, hilo unaona ni kawaida. Bwana amekuambia leta huyo ng'ombe katika madhabahu, leta huyo mbuzi katika madhabahu. Bwana amekuambia leta huo mchele katika madhabahu, leta hizo hela katika madhabahu. Umefanya moyo kuwa mgumu kwa sababu hauoni, kwa sababu hauoni yaliyoko mbele yako. Rakatakasakata. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sitateseka tena, sitateswa tena kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatateswa kwa jina la Yesu. Ninainuka tena kwa ajili ya Injili, ninainuka tena kwa ajili ya utoaji, ninainuka tena kufanya kazi za kanisa, ninainuka tena kuimba kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyekuwa unafurahia ukijua nimeshindwa, nimeinuka tena, nimeinuka tena, nimeinuka tena kwa jina la Yesu. Rababababababasaka yandarabababababasika. Naona mashujaa wanainuka tena mahali hapa, naona wapiganaji wanainuka tena mahali hapa. Watu wanaleta dhahabu, watu wanaleta madini madhabahuni, watu wanaleta vitu madhabahuni, watu wanaleta nguo madhabahuni, watu wanaleta vyakula madhabahuni. Naona sadaka, naona malimbuko, naona zaka. Shetani amepigwa, shetani amepigwa, shetani amepigwa, shetani amepigwa. Rabasakata
Rebababasaka. Acha kukupenda ili tuonane Ijumaa. Ramandarabasika, ramandarabasika. Tutaomba mpaka kieleweke, tutaomba mpaka kieleweke, tutaomba mpaka kieleweke,
tutaomba mpaka kieleweke, tutaomba mpaka kieleweke, tutaomba mpaka kieleweke, tutaomba mpaka kieleweke. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, hizo kamba zilizonizuia kwenye mafanikio, zilizonizuia kwenye ulimwengu wa roho zikatike. Kata hizo kamba, kata hizo kamba, zinakurudisha nyuma, zinakurudisha nyuma. Wewe haukuwa hivyo, wewe ulikuwa wa kiroho, wewe ulikuwa wa kiroho, wewe ulikuwa na upendo, wewe ulikuwa ni mtoaji, ulikuwa unailisha nyumba ya mchungaji, lakini shetani alikutoboa macho. Leo yanafunguliwa. Rakataka yakarabasaka. Ulikuwa ni mtu unayependa ibada, ulikuwa ni mtu unayependa maombi, ulikuwa ni mtu unayeshuhudia, ulikuwa ni mtu unaenda mlimani. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Ramandarabosika yakarabasaka. Baba njoo rebakatakasaka yandarabosika andarabosika yandarabosika yandarabobosaka yandarabababasika ikarabababasika. Ili sio kanisa la kawaida, ili sio kanisa la kulialia, ili kanisa sio la kulia magonjwa, ili kanisa sio la kulia shida,
ili sio kanisa la kulia njaa, ili sio kanisa. Bwana ametuvusha, Bwana ametuvusha, Bwana.